Mimi ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta. Mambo ya kura ambayo imekuwa registered number ambayo nimesikia watu wakijadili hapa. Na nikasikia watu ambao wana support William Ruto, Ruto 10. Na hii ninarudia. Ukisikia mtu yote ambaye ana support William Ruto ni bachelor. Ana mtoto, ni bachelor.
Ana nini?
Ana budget ya kusomesha, ana budget ya kulisha.
Alipi nyumba, alipi nyumba, anaishi na mama yake, mama boy.
Na alipi nyumba, bado anaishi na mzazi wake. Ama anaishi na ndugu yake. Kwa sababu nataka nikupee swali rahisi. Jana leo watu walikuwa maandamano, watu ambao ni watoto ambao chuo kikuu ya university. Kwa sababu gani? Ukosefu ya ile mkopo ya serikali. Then unapata fala. Mtu ambaye anakuambia bachola anakuja kutuambia Ruto 10. My friend, mtu wote ambaye ana support Ruto ni bachola na anaishi na babake.
Ako ana akili mzuri,
Ana responsibility.
Ana akili.
hata ana akili
So lazima ujue kwamba tukiwa hapa, jua ni nini unataka na unatafuta nini. Hiyo ni kitu ya kwanza. Jambo la pili, kura ambayo inapigwa hapa Kenya inapigwa kulingana na ile registered voter.
Ya.
Na hiyo hakuna mali iko ina uongo yoyote. Shida yetu kama jamii ya Lake ni kitu kimoja. Tuko na siasa mingi na tupigi kura.
Ngoja. Sikuja unishikia simu moja hapa.
Hiyo ndio mahali shida inakujia.
Chukua hii.
Hiyo ndio mambo ambayo inafanya
Kweli.
lazima tukubaliane sisi wote kwa pamoja ya kwamba ukitoka Mlima Kenya 5.5 M kura registered voter,
Basi uko hapo nishikie. Nataka kuongea. Akimaliza unakata, unachukua ingine.
hapo utapata kwamba wako na kura. Jambo la pili, ukienda mambo ya maeneo ya magharibi ya Kenya, Western Region, wako na kura hii Kenya zaidi ya milioni 3.5. Ukienda kwetu ambayo ni Luo Nyanza, tuko na kura 2.8 M. Hiyo ni kura zetu kama jamii ya Jaluo. Wako na 1.1 M registered voter hapa Kenya. So hii hesabu yote ukipiga, hesabu ambayo ukipiga wewe ukikuja kusema kwamba Ruto anaenda, Ruto anarudi until 2032, unafaa kujiuliza kura zenu ya Lake na ya Rift Valley itamrudisha Ruto? Hii ni hesabu ya kwanza. Mimi nataka kuambia jamii ya maeneo ya magharibi, jamii ya Waluhya, mumekuwa watumwa sana sana zaidi muda mrefu Kenya. Waluhya mmekuwa watumwa kwa sababu ukosefu ya kujua umuhimu ya kupiga kura. Nataka kuambia Waluhya, Yesu Mesia
Amekuja.
mwana wa Yusufu alikuja ulimwengu kukomboa wenye dhambi na wale ambao kulikuwa wanajua kwamba kuna ukombozi. The same same na jamii ya maeneo ya magharibi, mko na kijana ambaye ameteremushwa hapa ulimwengu kukomboa Mluhya kwa maskini na ufedhea, Mheshimiwa George Natembeya. Nataka kusema hivi, msidanganywe kana kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua anapigwa majembe na serikali iliko mamlaka. Ukiona ya kwamba akina Tuli wako radhi kulipana pesa kuenda kupea kina Kimani waende kwa mtusi Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, jua ya kwamba ako na dhamani. So dhamani yake ni hii. Waluhya msidanganywe tena ili mkuwe watumwa hapa taifa. Kiongozi wenu ni Mheshimiwa George Natembeya, na msidanganywe na mtu wowote hapa Kenya. Fuatini kiongozi wenu Natembeya, mtapata haki yenu. Kama Mheshimiwa Prime Minister akona hutu, alisema juzi wakati uchaguzi ya kwamba akichaguliwa atampea Oparanya Ministry of Finance. Juzi amejaliwa vizuri, imeletwa na Ruto, akapea nani? Mjaluo. Sasa Mluhya, wewe kazi yako ni kutumika kwa ODM kupiga kura na kujaza namba. But saa ya keki Mluhya anapewa makombo. Nataka kuambia Mluhya, msimame kidete, the first time mtapata haki yenu chini ya uongozi ya Mheshimiwa George Natembeya. Msidanganywe. Jambo langu ya mwisho, vijana, wakati imefika msimame na mdai haki yenu. Na hii nataka kusema Luoland, nitaanza na Nyakach constituency niende Seme constituency, ya kwamba inaitwa sijui Nyikal. Nyikal hafai kuchaguliwa tena Seme constituency. Huyo ndio kiongozi ambaye anasema ati yeye ni chairman ya wabunge wa maeneo ya Luo Nyanza, na hakuna siku ameita mkutano na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto wakajadili maendeleo ya Wajaluo. So huyu mzee unafanyia kazi gani? Amezeeka, hana kile ya kufikiria waka. Chagueni maji maji mupate haki yenu. Dr. Nyikal hawezi kutusaidia mahali popote. Tuchague vijana.
Maji Maji ametosha kukua mbunge wa Seme constituency. Mwache kudanganywa bwana. Huyu ni kijana ambaye amejituma. Hapa ameajiri watu, nitajie Njala ameajiri nani? Tuache kuchagua wazee. Luo Nyanza ndio kuna wazee 80, 90, 100 plus. Utapata Luo Nyanza. Namalizia Nyakach. Nyakach pia mchague Mheshimiwa Trevor Ombija. Tunataka watu ambao ukifuata historia background yao hawakuwa na chochote lakini wako na kitu. Tuchague viongozi ambao wanasaidia watu ili tutoke kwa maskini na fedhea. Tumetumika muda mrefu Luo Nyanza na wazee. Tuondoe wazee. Unapata mtu kama Adipo Okuome. Au kama ule jamaa anakuwa mbunge wako. Ati Adipo Okuome. Kenya naweza zungumuza ati wao kama wabunge waongezwe insurance cover, ati wakiretire bado walishe wake zao. Waangalie jinga kama hiyo. Aongelee mbunge constituency yake. Yeye anaongelea benefit ambayo inakuja kwake. My friend, Luo Nyanza, tuchague vijana. Akina Majimaji waende kwa parliament wawakilishe matakwa zetu. Akina Trevor Ombija waende kwa parliament kuwakilisha matakwa zetu.
Kwa ya vijana imemshinda kudhibitisha kwa vijana. Vijana hawana kazi, vijana wanateseka. Ukienda Nyando, nataka mchague mtu mwenye anaitwa Thomas Ogendo. Ukikuja hapa Lower Savannah, hapa Lower Savannah
Nicole. Baba Unga.
kuna kijana anakuja hapa Lower Savannah, tutakuambia ni nani sahi.
Nywele sauce. Nywele sauce.
Baba Unga.
Nywele sauce. Nywele sauce.
Niseme?
Baba Unga.
Usiseme leo nywele sauce. Usiseme leo.
Wacha nisiseme leo.
Yes, nywele sauce, nywele sauce. Haya, endelea.
Kwa manane unasimama.
Nasimama.
Nataka tukipiga siasa tukikiwa hapa Jacaranda. Siasa ya Jacaranda na siasa ya Jeevanjee ni kama usiku na mchana. Tu Jeevanjee vijana wanaongea fact na vijana wanaongea vitu zenye zinaumiza vijana kama mimi. Vijana, it is high time to think kama vijana. Siasa ya ukabila tumeachia wazee. Saa hii tunataka kujumuiza vijana wote wa Kenya. Tuingize vijana kwa uongozi kutoka Nyando, Nyakach, Kisumu na Siaya.
Beti.
Kama beti imeisha wachana nayo.
Beti achana naye.
Kama Siaya kuna huyu governor anaitwa Governor James Orengo. Kazi yake ni kwenda Ohangla kila siku.
Jambo ya women rep, watu wa Marsabit, chagueni kiongozi ambaye anafanya kazi. Tuchague Fatuma, mama ambaye anajituma, hajachaguliwa lakini amejenga sukula ambaye anasaidia nani? Watu wa Marsabit. Women rep wa Marsabit, pesa ya NGAAF 8M every year, muulize anapeleka wapi? The same na Nairobi, Pasari na Venjari tu naye anazidi kupaka makeup. Watu wa Marsabit, chagueni Fatuma Deraso, mama ambaye amejituma na pesa zake akajenga shule ambayo inaonekana na sio women rep hajachaguliwa. Mchague 2027. Mkidanganywa, Wajaluo wale women rep yetu ni kukula rumba tu. Asanteni sana.